Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'dihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'd, tumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye ametuwezesha kukutana wakati huu wa Isha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumshukuru vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kukamilisha siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wale walioanza juzi siku ya pili wamekamilisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saum kama tulivyoelezea ni ibada tukufu, ni ibada ambayo kwamba inataka imani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kuhusu saum alituita alladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwa sababu huwezi funga kama hauna imani. Kufunga unamaanisha una imani. Mwenyezi Mungu akatumia neno la alladhina amanu, watu ambao kwamba wameamini. Kwa hivyo saum ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameilazimisha kwa kila Muislamu mwanaume na mwanamke mukallaf ambaye kwamba amebaleghe, amefikisha labda umri wa miaka 18 na zaidi, ndio anaitwa mukallaf katika sheria. Mutiqun lahu, lazima awe ni mtu ambaye kwamba anaweza kufunga saum pindi anapopata ile sababu ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Na sababu kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kufunga Ramadhani ni inapoingia ama watu wanapoona mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi unapoonekana kama alivyotuambia Mtume sallam, sumu liruyatihi waftiru liruyatihi, tufunge Ramadhan tunapoona mwezi na tuache kufunga tunapoona ule mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo Muislamu ambaye kwamba amebalege, mtu mzima ambaye kwamba anaweza kufunga, anapoona mwezi ama anapopata habari kwa mwezi imeonekana, ni lazima afunge Ramadhani. Na saum inahitaji mambo mawili kama tulivyoelezea katika Salatul Fajr. Jambo la kwanza ni kutia nia kwamba mimi nitafunga ile saumu, na nia ni ndani ya moyo wako, na ukitamka pia ni sawa, inasaidia kutafsiri yaliyomo ndani ya moyo wako. Kuweka nia ni kukubali kwamba wewe ni mukallaf, mtu uliyokalifishwa na sheria, na lazima uifunge ile Ramadhani. So unaweka nia kwamba kesho nikiamka naamka nikifunga Ramadhani. Haubahatishi kufunga Ramadhani. Tukaambiwa katika masomo ya fiqh kwamba man swama ma'a shakki lam tasiha saumuhu, ukifunga na una shaka ile saumu yako haisihi. Haufai kuamka asubuhi wewe una shaka, unashuku, unaona kama inafaa nifunge ama haifai nifunge. Ukiamka ni direct kwamba unafaa kufunga. Ukiingiza shaka ile saumu yako haisihi. Kwa hivyo jambo la kwanza katika saumu ni nia. Jambo la pili alimsaku anil muftirat, ni mtu kujizuia kutokana na mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu yako. Jamiu nahar, ule mchana kutwa. Tutakuja kuelezea mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu ya mtu. So unapokuwa umefunga ili ile saumu yako ikamilike, iswihi, lazima ujichunge na mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu yako. Mwisho, Kwa dakika 5 zilizobaki inshallah tutaelezea zile udhuru ambazo kwamba ama mambo ambayo kwamba humfanya mtu asifunge. Kama tulivyosema kwamba anaifaa kufunga ni mutiqun lahu, ambaye kwamba anaweza kuifunga ile somo. Wewe ni mtu mzima, una miaka zaidi ya 18 na zaidi. Kuna visababu ambavyo kwamba vikikupata una ruhusa ya kukula. Moja katika vitu hivi ni almaradh, ni mtu kuwa na maradhi. Mwanadamu anapoogopa maradhi yake yatazidi akifunga. Ikiwa unaogopa kwamba mimi nikifunga ile maradhi yangu itazidi, na ukuwe na uthibitisho wa daktari, uende kwa daktari akupime, akuangalie, akuambie kwamba wewe ukifunga maradhi yako itaongezeka ama utazidi kuwa mgonjwa, au taakhuru shifaihi, ama umekuwa ukitumia madawa ukachelewa kupona, basi unaruhusiwa, unaambiwa fa alayhi an yuftir wal qada'u faqat. Umeruhusiwa ufunge, ukule wakati wa mwezi wa Ramadhan, na utakapopona ulipe ile siku ya Ramadhan. Jambo la pili tunaambiwa ni safar. Mtu anapokuwa katika safari, mtu anaposafiri na akaogopa kwamba akifunga ile saumu itamfanya awe mnyonge ama atapata dhiki katika ile safari yake, fal afdal lahu alfitr, unaambiwa basi bora kwako ni ule katika ile safari, alafu ile siku ambayo kwamba umekula baada ya Ramadhani utailipa, ikiwa ni siku moja ama mbili ama zaidi ya mbili. Na ikiwa unaambiwa in lam yakhaf shay'an, ikiwa hauogopi kitu chochote, wewe umetoka safari unaenda Mombasa ama Nairobi, na ukawa unajiona una nguvu unajiweza, basi unaambiwa kwamba jaza lahu as-sawm, unaweza ukafunga ikiwa unaamini kwamba wewe hautopata dhiki yoyote ukisafiri hali ya kuwa umefunga. Jambo la tatu tunaambiwa ni kibarusini, watu ambao kwamba wana umri wa juu, watu wazee. Kuna umri unafika ambao kwamba huwezi ukakaa na njaa. Fashaykhu alfani alladhi la yaqdiru ala sawm yajuzu lahu alfitru wa alayhi fidyatu tu'amu miskin an kulli yawmin. Mzee ambaye kwamba hawezi akafunga, hawezi akahimili kukaa na njaa, basi unaambiwa kwamba mzee kama huyu anaruhusiwa kula, na katika kila siku ya Ramadhan atakuwa anatoa fidia, analisha maskini mmoja katika kila siku ya Ramadhan, an kulli yawmin muddun wa mithluhu. Na vile vile mgonjwa ambaye kwamba la yurja buruhu, mgonjwa ambaye kwamba hatarajii kupona. Wewe uko na maradhi ambayo kwamba huwezi ukapona, na ukifunga ile maradhi inakuumiza, basi unaruhusiwa kula na hautolipa ile saumu, lakini utalipa fidia katika kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la nne ambalo kwamba humfanya Muislamu akose kufunga, ili ni kwa wanawake wakiwa katika zile yale masiku yao ya hedhi au nifasi, wanaruhusiwa ama ni haramu kwao kufunga. Huwezi kufunga ukiwa katika hali ile. Na vile vile alhamilu walmurdhi, na mwanamke ambaye kwamba ana mimba ama ananyonyesha, idha khafat ala anfusihima, wakati ambapo kwamba watakuwa wanaogopea nafsi zao. Mwanamke ambaye kwamba ana mimba anaogopa akifunga atakuwa mnyonge ama atadhurika. Na mwanamke ambaye kwamba ananyonyesha anaamini akifunga itamdhuru yeye mwenyewe kibinafsi, anaruhusiwa mwanamke kama huyu kula katika mwezi wa Ramadhani, kisha atalipa baada ya kumaliza ile kunyonyesha ama baada ya kuzaa. Kwa hivyo hizo ni hali tano ambazo kwamba zinamruhusu Muislamu ambaye kwamba Mukallaf, mtu mzima ambaye kwamba sheria imemlazimisha kufunga, akipatwa na moja katika mambo haya, ikiwa ni kusafiri ama maradhi ama uzee ama mimba, hedhi na vitu kama hivyo, vikikupata unaruhusiwa ule katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mpaka hapo inshallah tutakoma, tutaendelea katika siku zingine inshallah. Na tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.